Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Pasi Milioni akiwa ametinga uzi wake na jinsi ambavyo anatambulika, lakini kinyonge sana Pasi Milioni, kuna ni
Leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele. Target tumeona tumekuja Coco Beach kuisupport timu yetu, japo tulikuwa tuko mbali na uwanja, lakini at least kidogo tumefanikiwa. Mechi ilikuwa nyepesi, mechi ilikuwa tafu, na kama unavyojua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine si mchezo mchezo. Na ukiangalia tena Watanzania wenzetu, timu zingine zishapenya penya, Azam kapenya, Singida kapenya, Watani kapenya. Kwa hiyo ukiangalia kama Gaborone, kwa kweli nawapongeza, wamecheza vizuri, lakini sisi Mungu sio mzee Mkumba.
performance ya uwanjani kwa ujumla ya wachezaji, mashabiki wa Simba walikuwa wakishikilia roho mpaka dakika 90 papatu papatu, kwa mkwaju wa penalty tunakwenda hatua inayofuata. Ni kama wapinzani waliwazidi uwezo.
Ndio mpira ulivyo, mpira wa miguu ndivyo ulivyo, na wale sitoshe nao walitaka wajipapatue papatue waje wafufukie kwetu, lakini Simba ni timu kubwa. Tumemshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ingekuwa haifurahishi wala haichekeshi kwamba tushatoka mwaka jana tulikuwa tunacheza finali club shirikisho, hii tuko klabu bingwa tena raundi ya kwanza tena tuwe chagala, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Hii inanikumbusha mechi tunacheza shirikisho, tulicheza timu moja ilikuwa inaitwa Eliad Triple, kitu kama hivi Triple. Ile Triple na mechi ilikuwa tafu kama hivi. Kwa hiyo mimi sana sana niwapongeze tu wachezaji wangu, wamefuata maelekezo ya mwalimu, na ukiangalia kama hivi mwalimu alitutoka ghafla, yani aliamua kuondoka ghafla, kwa tumekuja na mwalimu mwingine na nafikiri bado mfumo hujakaa sawa sawa.
Hapo hapo Pasi Milioni, wengi wamekerwa na kitu ambacho kimeonyeshwa uwanjani na Jean Charles Ahoua. Wanasema ndo sababu kubwa ya kuifanya mechi imekwenda kuwa ngumu. Kwa upande wako unamzungumziaje na aina ya magoli ambayo ameyakosa kupelekea mechi kuwa ngumu?
Ndio mchezo wa mpira, mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, una matokeo kwa kweli yanayoumiza. Hamna ambaye alifurahia kosa kosa zile, hata mwenyewe sidhani kama alifurahia, lakini ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Licha yeye alikosa zile goli uliona za wazi, hata wao vile vile nao uliona. Walikosa vile vile nao goli za wazi. Ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo. Ili ufanye makosa ili ukose ndio ile inatokea. Sana sana cha muhimu ni kumshukuru Mungu utakachokipata. Mchezo wa mpira ndio jinsi ulivyo.
Performance ya uwanjani kwa ujumla, na wengine wamesema ya kwamba hawajaridhishwa na kocha Hemedi Suleiman Morocco, anachelewa, anadelay kufanya maamuzi ya sabu kama alivyokuwa akifanya Fadlu Davids. Labda hapa unatuambiaje sasa?
Ni mapema mno.
Mapema apewe timu
Ni mapema mno. Itategemea kama viongozi wataamua wenyewe wanavyoangalia, lakini mimi kwa kifupi nikiangalia kwa timu ya Simba Sports niliyokuwa nayo, Simba ishakuwa tayari timu kubwa sana barani Afrika na duniani vivyo kwa ujumla. Tuangalie mbele ya safari mwalimu ambaye atakayekuwa na uwezo wa kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Morocco afai.
Anafaa, lakini sasa atategemea kama vyeti vyake vinaruhusu kuja kuiongoza timu yetu ya Simba Sports.
Ila mmeumia wana Simba Sports Club kwa matokeo haya, maana kauli yenu ni moja kwa Mkapa atoki mtu na magoli mnashinda mapata magoli mazuri, lakini hii leo sare ambayo imefanya Simba kwa mujibu wa sheria ndio kwenda hatua inayofuata. Mmeumia wana Simba Sports.
So sare, sisi kwa wao tuliwafunga goli moja. Hapa ndo sare. Kwa sisi ndo tumewazidi hawa. Na kama sisi kama nikiwa mmoja wapo wa mashabiki wa Simba Sports, ukishacheza mashindano ya kimataifa target unatakiwa ucheze kikubwa. Ukicheza kichwa kichwa ndo unatoka mapema. Kwa hiyo sisi tumecheza kikubwa kubwa, kinatutoa sehemu moja kinatupeleka sehemu nyingine. Nachoambia tu sana sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tutulie, tusiwe na pressure aina yote, na imani kabisa tutafanikiwa mbele ya safari. Japo mechi ilikuwa tafu, hakuna ambaye mechi ilikuwa tafu kweli kweli. Jamaa Gabriel wali tu surprise. Tumeona wana Simba mechi ilikuwa tafu.
Hamkutarajia
Mimi mwenyewe binafsi sikutarajia, lakini ndio mchezo wa mpira jinsi ilivyo, hakuna kumdharau mwenzako. Namshukuru Mungu, aliyekula amekula.
aliyekula.
Amekula, anatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Wana Simba wengi wamekuwa na kigugumizi baada ya Simba leo kupata sare. Wanasema kama Simba inaweza sisonge mbele hatua makundi, kwa maana kukosa ambacho alichokuwa nacho kwa mpira ambao aliocheza hii leo.
Hiyo kama unalimia dole bado shughuli bado mbichi, shughuli ndio kama hivyo. Kwenye makundi utaona draw zitakapopangwa, kichwa kichwa, sio kashangaa naye kundi letu na mtani yupo, ikawa nje ndani, basi ndio ilivyo. Kwa hiyo kama mimi natuambia tu mashabiki zangu wa Simba Sports watulie, waache rikaka, timu tunayo.
Umeona Morris Abraham
Nimepata tena kumpa lile jina ambalo lilikuwa limetoka Simba Sports.
hivi
Propera machine imerudi ile ya Republic of Senegal Sakho.
Pape.
Pape Sakho amerudi tena. Maurice Abraham, propela mashine ina vitu vyote na vitu vyote na ball speed na ball balance na ball brain na ball, yani na BB zile zilizo timia. Na kwa kweli nawashukuru hao walimu waliopata mechi hizi siku mbili hizi kwa kumchezesha mtoto, kutuonyesha sisi wana Simba kwamba kumbe bidhaa tunazo na bidhaa adimu. Wana Simba tumeenjoy, wana Simba tumefurahi.
Tena Simba ilikuwa inazidiwa wapi haswa mpaka kupelekewa mechi na kuwa ngumu muda wote inaelemewa?
Ndio mchezo wa mpira ndio jinsi ulivyo, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na ukiangalia kama hivi kukosekana kwa mashabiki, ile kupiga ile ambushi ambushi, shangilia shangilia ile kidogo, naye wale iliwafanya kama amekaa kwenye mchezo, lakini kama angekuta pale ndio Lupaso ndio imesheheni imejaa kama tulivyo ubaya ubwela, wale mapema alikuwa tayari hata Jen Chelsea au zile zikosa kosa ukisikia tayari ziko bunyavu.
Target ni kuvuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali kwa mpira huu na performance ya hii leo. Kwa Mkapa atoke mtu, kwa Mkapa hapa hapa mtu anakuja kuweka mambo yanakuwa magumu. Wana Simba wanajiuliza, je, tutavuka huko tunakokwenda kwa mpira huu?
Tunacheza nusu finali mpaka finali. Amini usiamini nukume, tunacheza nusu finali mpaka finali. Mimi mzee wa mipasi milioni nakwambia. Tunacheza nusu finali klabu bingwa mpaka finali.
Kipi kinakupa jeuri?
Unajua sisi tunasema yani kama makonkodi au kama wazoefu wa mashindano ya kimataifa. Kafu hawajabugi step kusema kwamba sisi tuko nafasi ya tano kimasala masiala. Ingekuwa vichekesho na dharau na fedhea, timu iko si nafasi ya 500 sio 600 katika renki ya kafu, ije nitoe mimi ambaye niko nafasi ya tano. Ingekuwa ngumu sana. Kwa hiyo nachoambia tu mimi wana Simba wenzangu, waniamini mimi mzee wa mipasi milioni. Tukimweka Mungu mbele, dua na sala, tunaiona fainali mpaka nusu fainali. Kwanza tunaanza nusu fainali Humo humo wachezaji tunao quality tena, mpaka tukifika hatua hiyo itakuwa tayari fainali ilishakaa ile upande wetu ile sawa sawa.
Ya klabu bingwa barani Afrika. Performance hii
Bro, kila mechi tunacheza kwa staili yake. Kila mechi kama zile timu kubwa unazozijua wewe, kama unavyoona timu kubwa barani Afrika ile nafasi ya pili ya kwanza ile ya Misri, uchezaji wake una mdogo mdogo unakuwa hivi, staili kama hii. Yani ndo staili, yani kila mechi tunakwenda na staili yake.
Lakini watani wanasema wao mnasema hawachezi vizuri, lakini wanashinda bila pressure. Wame aggregate ya goli 5-0 wamemaliza raundi ya kwanza, lakini ninyi mnashikilia roho mkononi, si nyumbani si ugenini.
Wao wamecheza na Wile.
Wiliete Benguela.
Wao wamecheza na Wile, sio wamecheza na Gaborone. Yani hawa wanaishikilia Botswana, yani timu inaishikilia Botswana.
Wale Wile.
Hawa timu yao inaishikilia Botswana.
Wale Wiliete.
Wale wakina Wile. Wile Sambinigwa. Hamna kitu wale.
Unawabeza.
Mchezaji wa Wile mwenyewe anasema eti hao watacheza finali. Eti mchezaji wao wakina Wile anasema hii itacheza finali klabu bingwa na itachukua kombe la klabu bingwa. Sasa pana timu hapa, pana mauzauza na mazonge.
Wiliete Benguela.
Wile Bengwea huyo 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 huyo. Hamna kitu.
Aggregate ya goli 5.
Bro, unaangalia umecheza na nani? Unaangalia umecheza na nani? Unajua bro, kila stage na stage yake. Hii ilivyo leo dunia nzima imejua kwamba Simba Sports wamecheza.
Lakini Yanga wanasema ya kwamba wao wangepangiwa huyu mngesema naye ni mbovu tu. Kila atakayekutana na Yanga atakuwa ni mbovu, ila atakayekutana na ninyi ndio atakuwa mgumu.
Yanga kafu wako nafasi ya ngapi?
Ya 12.
Simba Sasa unatuongelesha sisi na wao.
nafasi ya 5.
Bora wangefika nafasi ya 7, ya 6, ya 8, basi ya 9, hata ya 9. Unaongelea watu wako nafasi yao bwana. Take lazi bro.
Mjalambe la mama leo. Mjalambe la mama.
Silo moja tulilopata. Si ukifunga goli moja, ilimradi wakiokota kunyavu. Wakiokota kunyavu. Yani wakiokota kunyavu tu. Sisi mama tayari. Cheki na kwenda saidiwa.
Dosari baba papa.
Goli ukishapata moja. Ndio tayari tuko hatua moja tunaenda hatua nyingine bro.
Mzee wa mipasi milioni, umeshuhudia Simba yako na umezungumza mengi na umetuhakikishia kwamba Simba itakwenda kucheza hatua ya fainali, si nusu fainali tu. Sasa unawaambia nini wana Simba wale ambao wameingiwa na kigugumizi siku ya hii leo mara baada ya kuona dakika 90 wamesema ya kwamba kama Simba ndo hii, mimi kuna uwalakini, huenda mnyama asitoboe hata makundi.
Waamini maneno yangu. Waamini maneno yangu, mimi mzee wa mipasi milioni. Tunakwenda hatua moja, tunakwenda hatua nyingine, mdogo mdogo ndio zetu. Shaka waondoe. Shaka waondoe.
Maliza kilugha.
Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani, na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Shukrani.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.